Tukiwa bado maeneo ya Kiambu, mradi wa kuunganisha umeme katika kijiji cha Kiambui Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, kumradhi ni Kirinyaga, unatarajiwa kumalizika ama kumaliza mgogoro wa muda mrefu kati ya wakazi na kampuni ya umeme ya KPLC kuhusu miunganisho ya umeme isiyo rasmi. Wakazi wamekaribisha maendeleo ya mradi huo ambao ulizinduliwa wiki mbili zilizopita, wakisema kwamba utaunganisha zaidi ya makazi 150, biashara na miundombinu ya umma kwenye gridi ya kitaifa. Mradi huo ni mmoja wa miradi ambayo inayoendelea ya umeme katika kaunti ya Kirinyaga yenye lengo la kuunganisha makazi 7,300 zaidi kwa gharama ya shilingi milioni 440. Kitaifa, makazi milioni 10.3 kati ya milioni 15.6 tayari yameunganishwa.
Anaendelea kujenga, ako site na wanaweka vikingi, na tunatumainia hawataenda kabla hii mradi haijaisha, na itakuwa ya maana sana kwa hii kijiji yetu, sababu kuna watu wengi watanufaika, kama pale kuweka salon, kinyozi.
Tulikuwa tunapatana na changamoto kadhaa sababu kupata stima kulikuwa na mambo kama ya wayleave, na wayleave huenda jirani yako ampelekani na yeye vizuri, kwa hivyo alikuwa pengine anakataa na wayleave na unapata utaweza kupata stima. Kwa hivyo niseme project hii imeweza kufanya mambo iwe rahisi sababu hakuna mambo ya wayleave.
Around the year 08 09, Kenya Power had contracted individuals to put electricity in homes. And what those people did, they acted like cartels because they only erected the posts and they connected the electricity, and they did not feed the information with Kenya Power. But all the same, when this system comes and we have new meters that our names and have the meters have the names of the counties, most of these issues will be gone and we shall not be able to confront each other any longer.
Naam, mtazamaji, basi kufikia hapo natamatisha taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii. Kumbuka taarifa zaidi utazipata kwa lugha ya Kiswahili na pia Kiingereza wakati wa jioni. Mimi naitwa Ali Manzu, endelea kutazama. Asante.